Ni nzuri sana. Ana kaweusi fulani hivi kakuteleza. Ukimwacha na huyu ambaye anachukua zawadi zake ni mweupe sana.
Sasa mwanaume tena anaanzaje kuwa na rangi ya kuteleza? Yaani hapo hebu mwanaume anakuwaje na rangi ya kuteleza? Yaani kwa nini muwapende wenye rangi ya kuteleza? Zamani walikuwa wanatuambia mwanaume awe washoka, lakini nyinyi mmechange sasa watoto 2000 eti mwanaume awe na rangi ya kuteleza.
Upande wangu mwanamke na mwanaume, mwanaume ndiye anayependa kuliko mwanamke.
Una uhakika gani?
Kwa sababu hiyo inaeleweka, ipo wazi.
Kweli?
Kweli kabisa yani.
Ah, bwana bro, acha hizo. Mwanaume ndo anayependa sana.
Serious.
Kweli mwanaume ndo anayependa sana.
Kweli.
Hebu ngoja nimuulize dada. Dada, habari yako?
Salama.
Wapi unaelekea?
Kuna mahali naenda.
Tabata au? Unaenda fanya nini?
Nampelekea boyfriend wangu simu.
Boyfriend simu?
Ndio.
We, samahani lakini mimi hapa ni mwandishi wa habari, labda kama ulikuwa hujui. Basi we, mshawahi kuona hii kitu eh? Anampelekea boyfriend wake simu. Anampelekea boyfriend wake simu. Ah, hiki ndo kitu cha kushangaza zaidi. Ulimnunulia au?
Hapana. Sema tu kuna boya fulani kajichanganya kunipa simu mimi. Kwa hiyo nampelekea mtu ninayempenda.
Boya ni mwanaume au hebu kwanza hebu waambie watazamaji, yani boya ni mwanaume mwenzangu au ni?
Ni mwanaume.
Sasa kwa nini umuite boya?
Kanipenda mimi, mimi sijampenda. Kwa hiyo yani hivyo yani sijampenda, kanipenda yeye. Kwa hiyo vizawadi zawadi kama hivi basi navipata.
Kwa hiyo yani amefanya shobocation, sasa umeamua umpelekee mtu mwingine simu.
Saa ndio.
Kwa hiyo kati ya huyu aliyetoa hii simu unayempelekea yupo unampenda zaidi?
Nampelekea simu.
Kwani simu ya gharama shilingi ngapi labda?
Hii simu gharama yake ni kama
400,000 au 5?
400,000, 400,000 tu.
Kwa hiyo sasa ina maana huyu mpendi kabisa.
Simpendi.
Ina maana light hata mimi ningekutongoza leo hii. Yaani saa hizi mimi hapa nakutongoza. Hujanipenda, ningekupa hela ungeenda kumpa wewe jamaa.
Hey, kwa sababu mimi sijakupenda, ni vile tu hizo zawadi zako ninazichukua. Basi nampelekea ninayemtaka mimi.
Kama wadada ndo mnatufanyia hivi, yani kweli mbinguni hamfiki. Kwani ila mbona wadada wa zamani hawakuwa hivyo au nyinyi ndo watoto wa 2000 ndo shida hiyo yani naanzia hapo au?
Hamna. Ni vile yeye mwenyewe ndo ametaka. Yeye ndo ametaka, yeye ndo msumbufu nini, sijamuomba kanipa. Basi.
Hajamuomba hajakupa, afu yeye mwenyewe yani kajishobokesha tu kukupa simu.
Yani kila siku ananipa zawadi mpya mpya kila siku.
Ah, jamani. Basi muone huruma mwanaume mwenzangu huko aliko. Ushangae hiyo hela kaitafuta usiku na mchana, kalala mlango wazi. Hajalala usiku kucha. Lakini leo amekupa simu nampelekea boyfriend mwingine kweli?
Sasa yani sijui nikwambie nini. Kwa sababu yani mimi simpendi na yani hizo dalili kabisa naziona kwamba simpendi. Ila sasa anaja yani ndio maana anatoa zawadi kama hizi. Huenda nikampenda basi anapofikiria yeye, lakini
Kwani huyo unampenda ni ana CV zipi labda? Yani sifa. Twende yani zile wanasema qualification, yani body appearance, nani face surrounding. Kipi unakipenda wewe?
yule ni mzuri kuliko hata huyo.
Uzuri mwanaume kwani lazima awe mzuri dada?
Ana uhandsome fulani hivi.
Uhandsome. Kwa hiyo siku hizi nyinyi watoto 2000 mnaangalia uhandsome.
Hakuna vitu vingi tunaangalia. Ni handsome, ana karangi fulani hivi mweusi mweusi hivi, ana ubraki fulani hivi mzuri.
Sasa mwanaume anakuaje ana rangi? Yaani hapo ndo mimi panaponiumiza. Mwanaume ana rangi tena? Ina maana unataka kuniambia ana rangi ya chocolate?
Yupo, kuna weupe, kuna weusi na pia kuna wenye rangi kama za chocolate chocolate hivi. Wapo. Kwa hiyo kila mtu anampenda anayemtaka yeye.
Huyo sasa haya basi huyo umesema unampenda na rangi ya chocolate. Alafu huyo mwingine ana rangi gani?
Huyo mwingine, yani ninayempenda mimi ambaye nampelekea hii simu. Ana rangi fulani hivi yani nzuri sana. Ana kaweusi fulani hivi kakuteleza. Ukimwacha na huyu ambaye anachukua zawadi zake ni mweupe sana.
Sasa mwanaume tena anaanzaje kuwa na rangi ya kuteleza? Yaani hapo hebu mwanaume anakuwaje na rangi ya kuteleza? Yaani kwa nini muwapende wenye rangi ya kuteleza? Zamani walikuwa wanatuambia mwanaume awe washoka, lakini nyinyi mmechange sasa watoto 2000 eti mwanaume awe na rangi ya kuteleza. We, hebu subiri. Hivi wanaume wenzangu kweli watafika huko mbinguni wamechoka sana. Na nyinyi mtafika mmechoka. Kwa hiyo huyo haya tuachane na huyo unayempelekea anafanya kazi gani na huyo aliyekununulia simu anafanya kazi gani?
Huyu ambaye amenipa zawadi zake anafanya kazi bank.
Ambaye simpendi, ambaye ananipa zawadi zake, anafanya kazi benki. Ila huyu mwingine ni mjasiriamali tu hapo kidogo kidogo.
Boda boda.
Ana kiduka kiduka tu sehemu hiyo.
Ah, yani utu tuvibanda twa nyanya na
Hamna, sio hivyo. Ana duka la nafaka.
Sasa wa benki aliyokupa simu anafanya kazi benki, ndo ana mitonyo. Lakini wewe unampenda ambaye anafanya tu kazi mjasiriamali. Kwa nini dada?
Ni kwa sababu tu moyo wangu mimi umelizia kuwa na yeye basi.
Kwa hiyo muonee huruma kabisa. Na ndio hivyo umesema unamuita, umesema yeye ni boya, kwamba umekutana na boya fulani. Kwani ni mzee sana?
Hapana, ni kijana. Ila ndio hivyo, hajanivutia kwa chochote kile, hajanivutia chochote. Kwa mimi hapo nimefuata tu hela zake, zawadi zake, basi siku zikiisha napita hivi. Naondoka zangu.
Lakini kudeti nani, mambo ya kudeti deti ni umeshamba?
Hamna.
Hata mara moja.
Hamna. Ndio kama zawadi kama hizi. Ananipa zawadi ili nimkubalie, ila ndio hivyo.
Sasa inakuwaje hujampa na simu amekupa 500,000?
Sababu ni yeye sasa, sio mimi, kosa sio langu.
Eh?
Yaani sijisikii kuwa naye, sijisikii kabisa. Yaani sasa mtu ambaye hujisikii unawezaje, yani unawezaje kushirikiana chochote kile, unawezaje?
Ha. Ha. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Basi kama vipi nige tu mimi mtangazaji hiyo simu. Yaani niangalie body appearance.
Hapana.
Bado sijamfikia huyo jamaa.
Bado.
Kwani na mimi sina rangi ya chocolate? Eh?
Unaweza kuwa na rangi kama yake ila ndio hivyo yani.
Kwa hiyo unayempenda rangi ya chocolate. Au huyo jamaa ambaye ana mihela apeleki sana moto.
Mimi sijui. Mimi yani simjui alivyo, mimi simjui alivyo.
Au mjui alivyo kivipi? Yaani kwamba apeleki sana moto au yukoje yuko?
Mimi yani sijai kushirikiana chochote kile, yani sijui chochote. Ninavyokuambia mimi sijui chochote kumuhusu.
Ulikutana naye sehemu gani labda?
Wapi?
Kwenye basi au mnatoka?
Mimi nilikuwa natembea zangu akasimamisha gari akaniomba namba. Nikampa.
Halo wanaume zangu nyie ambaye mnaona wadada afu mnaomba namba, mnaonga, mnatoa fedha zenu nyingi. Basi wanaenda kupewa wanaume ambao wana rangi za chocolate. Yaani nyie wa chuma mnatafuta hizo hela, basi anatafuta mwanaume mwenye rangi ya chocolate anapewa simu. Basi dada, asante mpaka wakati mwingine. Asante, mimi ngoja niende. Wewe unaweza ukanigea namba ya simu?
Hapana.
Eh? Nige basi namba ya simu dada yangu.
Hamna.
Hizi simu nazo nyingi. Mimi nitakupa hizi zote ukamonge huyo jamaa. Kweli?
Hii hapa inamtosha, hii nilionayo inamtosha.
Basi kampe na hii, nakupa tu na hii zawadi.
Sitaki.
Utaki simu? Wa jamani, hataki simu na alikuwa na rangi ya chocolate. Anayempelekea ni mwanaume ambaye ana rangi ya chocolate na sio mwanaume wa shoka. Basi tutaonana tena na mimi ripota wenu. Habari zenu? Mko poa? Vipi mshikaji wangu?
Safi.
Naona umevaa taifa.
Ndio.
Halo jamaa. Unasomea sheria au nini?
Hapana.
Eh.
Ndio.
Nini?
Nipo kwenye Alliance Motion Global.
Alliance Russian?
Global.
Na wale subiri kwanza nimfuate yule dada. Dada tena kwenye nini? Tupo kwenye nini? Alliance Motion ndio inahusiana na
Umiliki mfumo.
wapi mpo? Mpo sehemu gani? Mpo sehemu gani? Umo ndani?
Kanisa la Lutheran.
Nitakuja basi au vipi? Sawa. Robo mwanasheria. Kwa hiyo ila mwanangu, kwa hiyo huko lazima mvae suti.
Hapana, sio lazima.
Eh. Umetinga
Hapana, ni uvaa. Ndio.
ndo ila sio mbatizaji.
Ndio.
Asante sana. Mr. Mwanya. I don't care bwana, zetu hivyo au hapo wanayotoka hapo tunaendelea kuwapa michongo. Wanaume wenzangu wa shoka jiandaeni. Wanaume saizi wanaopendwa na watoto wa 2000 ni wanaume wote wenye rangi za chocolate. Kwa hiyo hakikisha kama mwanaume uwe una rangi ya chocolate ndio utapatikana, utaongwa na kina dada, hasa tutoto twa 2000. Kama niko kwa nako kwa ambako amesema kenyewe kanampenda sana bode, na mtu awe na rangi ya chocolate. Asante, chao mpaka kati mwingine.